Bwana, leo tunaanzia kwa hawa watu wawili ambao walikuwa wametoka ndani na kuja nje kumtafuta bidada Asiye. Kwa bahati nzuri wakutana na Gusa, akamuuliza Gusa, mmemwona Asiye? Akajibu Asiye nilimwacha jikoni. Anambia oh, basi sawa. Sasa baada ya pale dogo janja akaanza kumwambia shangazi, nimetoa vitabu vingi sana babangu, inabidi nikavisome. Yaani wewe mtoto bana, vipi tunaweza kuongelea swala lako? Akamwambia hapana, tayari nishaongea na Asiye. Baada ya pale Mahiri akaondoka zake. Huku Eli naye amwaga bwana mkubwa Kema akamwambia hivi, acha nende kamsalimie mama nimjulie hali. Akamwambia sawa. Kema alikuwa anadua dua pale kwenye ngazi, anafuatwa na Asiye. Akili ya Kema akajua kwamba bidada Asiye amemisi, lakini Asiye akamwambia sikiliza, mambo yashaharibika sasa hivi Gusa anafahamu kila kitu. Akamwambia imekuwaje, imewezekanaje? Kuna mtu amemwambia, amejuaje? Akamwambia sikiliza, alinikuta siku zile wakati naumwa, nilikuwa nikilitaja jina lako wakati sijielewa. Akamwambia aish, kila kitu kimeharibika. Sasa bidada maneno yote kumwambia hayo bwana mkubwa Kema ilikuwa ni kwa ajili tu ya kumpa tahadhari na ajiandae afanye maamuzi atakayoyajua yeye. Na kibaya zaidi Gusa amemwambia hivi, amwambie Mahiri kila kitu. Sasa bwana mkubwa Kema anamuuliza hivi, mimi nitafanyaje? Anambia sikiza, ni muda wako wewe wa kujiandaa. Baada ya pale Asiye akaondoka na kumwacha bwana mkubwa Kema mtu mwenye mawazo kinoma noma. Huko nako Nergis akawa akimtegemea mdogo wake atamka anywe maziwa, lakini dogo janja Ugu hakuamka. Kwa upande wa pili nako Gusa alikuwa akikumbuka na kuunganisha matukio tofauti tofauti ya bibi Asiye pamoja na watoto wake, huku akimwangalia mpenzi wake mume wake Fikret kumsikitikia, kumwambia mume wangu nakuomba tu upumzike vizuri. Kwa upande wa pili Asiye anamwambia binti yake Nergis kwamba hivi sasa hivi mambo yameharibika, Gusa ameshafahamu kila kitu. Ambaye sasa tunafanyaje mama? Akamwambia hivi, inanipasa nimwambie Mahiri kila kitu na sitaweza kumwangalia usoni, inabidi tuchukue virago vyetu na tuweze kuondoka. Lakini Nergis anaamini kwamba Mahiri hana roho mbaya hiyo, ataendelea kuwashikilia na kuwapa msaada mpaka mwisho. Kwa upande wa pili bwana mkubwa Kema anazidi kuchanganyikiwa, yani akikumbuka yale matukio anazidi kupagawa. Mke wake wa zamani Asiye, mke wake sasa hivi anamchanganya, watoto wake wanamvuruga, yani anazidi kupagawa, yani hajui afanye nini, machozi yanamtiririka, anachanganyikiwa akikumbuka siku zile Asiye, mama mkwe wake Binedrit, yani anazidi kuvurugika, machozi yanambubujika. Hasa kwa upande wa pili nako bidada Asiye akafunga safari mpaka chumbani kwake kwenda kulala. Kufika chumbani kwake anamkuta mwamba Mahiri amelala fofofo. Bidada anaanza kuangua kilio huku akimtazama bwana mkubwa Mahiri kulia kulia kulia, ikabidi achukue koti lake na kutoka nje usawa wa balcony. Sasa kutoka usawa wa balcony kule nje anapata kukutana upande wa pili na bwana mkubwa Mahiri ambaye naye kwa nje ya balcony, wakabaki wanatazamana, lakini bidada Asiye hakumuongelesha chochote, bali Asiye arudi zake ndani na kuendelea kuangua kilio huku akimtazama bwana mkubwa Mahiri. Kwa upande wa pili nako Kemal usingizi anakosa. Mke wake Helen kashalala, lakini yeye usingizi anakosa, anajikuta dimbwi la mawazo aliloingia linamzidi linamzidi, yani anazidi kuzama, ikabidi atoke mpaka nje. Mpaka hapa anakaribia kukucha, Kemal usingizi hajapata, anabaki tu akisinzia huku mawazo yakiendelea kumpeleka resi.